Mimi bora niondoke.
Kwa unaenda wapi?
Na nyumba nyingine.
Una nyumba nyingine wapi?
Kwa nini nalala kila siku silali usingizi usingizi?
Sasa unaona mimi ndo Mungu nakunyima usingizi.
Sio Mungu, unajua unachofanya bwana wewe.
Tatizo nini? Nafanya nini?
Wewe unajua unachofanya.
Wewe nenda bwana wewe, kama na mambo yako endelea na maisha yako.
Alafu sikia kuna siku nyingine nakuja nikupige wewe.
Huwezi kunipiga. Unanipiga kwa kosa gani? Huwezi kunipiga.
Yaani ukikosea kuoa matatizo sana.
Hata mimi nimekosea kuolewa na wewe.
Yaani ukikosea kuoa utajuta.
Na haukuwa na mwanaume sahihi kwangu. Wewe nenda na maisha yako.
Yaani mwanamke huyu.
Nimeona unanipigia ndio maana sijapokea.
Muda wote huo.
Nilikuwa zangu hapo nyuma hapo, ndio maana nilikuwa sijataka kupokea. Vipi? Kuna shida?
Yaani hapa kaka kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Ina maana hujui chochote?
Sasa ningekuwa najua nisingekuuliza kwamba kuna tatizo gani.
Hapa tatizo lipo tena kubwa tu. Baba na mama wameachana leo hii.
Sababu ni nini hasa mpaka wao wakafikia hatua ya kuachana?
Hilo ndo tatizo. Ila tu wakati wanagombana mimi nilisikia baba alikuwa anamwambia mama, muda mrefu nimekuambia uache mchezo wako, umeshindwa kuuacha. Unanitia aibu kwa majirani na kwa wanaokuona unachokifanya. Kwa hiyo mimi naamua kuondoka na si mke wangu.
Sasa sikiliza nikwambie. Unajua sisi sasa hivi tushakuwa watu wazima. Na mambo kama hayo yakitokea kwenye familia yetu, wao hawaumii, ila sisi ndo tunaumia kwa sababu wale ni wazazi wetu. Na jambo kama hilo likitokea, hata mtu mwingine akisikia kidogo inakuwa utofauti upo. Watu wazima wanakuja kuachana kweli? Inabidi tukae nao chini, tuongee nao ili tujue nini tatizo.
Nimekuelewa kaka. Sasa sijui hapo tutaanza kuzungumza na nani, baba au mama?
Hapo kikubwa kwanza lazima tuongee na mzee, kwa sababu mzee yeye ndo mwenye tatizo, kwa sababu mpaka imefikia hatua yeye ya kuondoka hapa nyumbani kutuacha sisi. Unajua yeye ndo anajua nini tatizo. Kwa hiyo lazima tuongee na mzee, tukishaongea naye, tukishaelewa nini tatizo ndio tutaongea na mama. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa.
Ah, vipi umepika?
Chakula tayari.
Ah, basi fanya hivyo maana da.
Ngoja nikupe basi.
Naona umekuja muda mrefu. Alafu mko kimya tu. Kwa nini muongei chochote? Kwa nini hamuongei chochote?
Mzee, unajua sisi tumekuja, kuna jambo tunahitaji kujua. Kwa sababu mpaka leo mnatuacha kwenye maswali ambayo sisi tunashindwa kuyajibu. Sio wewe, sio mama. Mpaka sasa sisi hatuelewi kuna tatizo gani kati yenu. Na wewe kama hivyo mzee umeondoka nyumbani, umekuja kuishi huku peke yako, umetuacha sisi peke yetu. Hatujazoea hivyo. Tangu tunakuwa mpaka leo hii sisi tuko pamoja na wewe, tuko nyumbani pale pamoja na mama. Lakini leo hii umeondoka peke yako, wala hujatuambia sisi kwa nini, kuna shida gani?
Yaani mnataka kujua siri ni kwa nini baba yenu nimeondoka nyumbani. Mnataka kujua siri?
Ndiyo, tunataka kujua.
Vijana, wakati uko mtoto mdogo kabisa, tukiwa kitandani wewe na mama yako, ulipotea.
Ndio baba.
Ulipotea. Tukahangaika sana kukutafuta. Lakini nikaja wazo. Nikaenda kutafakari. Nikachukua udhu. Nikamwomba Mwenyezi Mungu baada ya raka mbili ulirudi kitandani. Nikaona sio bure, kuna michezo inachezeka. Siku moja ambayo ndio ya hatari zaidi. Asubuhi naamka nakuta miguu inateleza. Miguu inateleza. Nawasha taa nakuta damu imetapakaa. Damu nyingi sana chumbani. Namuuliza mama yenu, mbona kuna damu? Anasema nitakuwa ni mimi labda.
Sasa namuuliza kitu gani kimesababisha damu yote hii? Damu nyingi bado mbichi. Kwa hiyo toka siku hiyo nikaanza kuwa na mashaka na mama yenu. Kwa hiyo kwa ufupi tu mama yenu ni mchawi.
Mama ni mchawi?
Tena anashirikiana na wanaume kwenye matendo yake.
Sasa mzee, ngoja nikuulize kitu kimoja. Kama mama yetu sisi ni mchawi, miaka yote hii tunaishi naye hivi, kwa nini asitule nyama? Si wachawi wanatoa watoto wao sadaka, wanakula nyama watoto wao. Kwa nini miaka yote hiyo sisi akatuacha tukaishi mpaka leo hii tupo na umri huu?
Mimi ni baba yenu. Wakati mko wadogo nisingeweza kuwapa siri hii. Sasa hivi mmekuwa karibu na olewa wewe. Karibu na wewe na familia yako. Ili kuto kuharibu familia yangu lazima nikae pembeni. Na mmefanya vizuri sana kuja kuniuliza swala hili. Linahitaji siri kubwa. Na ndio maana nikauliza mnavifua?
Sawa, hata kama, lakini mzee, wewe angalia jinsi sisi tulivyo bwana. Kama kuna tatizo lingine wewe na mama, tuambie kuna shida gani. Lakini habari za kutuambia sisi mama yetu mshirikina.
We kelele, usinipande.
Nakupanda vipi wakati nakwambia ukweli? Kama ingekuwa hiyo mama yetu.
Nakwambia usinipande kwa sababu wewe mtoto mdogo. Hivi umeshawahi kuona sikio likazidi kichwa? Mimi na wewe nani alomzaa mwenzake? Nayajua mengi sana ambayo hamuyajui.
Mimi hilo swala bwana, mimi sikubaliani nalo. Kama kuna shida nyingine wewe na mama, wewe uniambie, utuambie tu nini tatizo. Lakini habari za kutuambia sisi mama yetu mshirikina, mimi sikubaliani na hilo mzee. Miaka yote mbona sisi tunaishi naye?
Naona sasa sikio limezidi. Wewe rudi hapa. Wewe Fadhili.
Kafadhili?
Ambasu gani?
Sijui baba.
Imefikia anakosa kuwa na nidhamu namna hii. Anavuta bangi.
Sijajua baba.
Bah! Lakini nakwambia mgogoro umekuwa mkubwa sana. Mimi nakuomba uwe makini sana na Fadhili pamoja na mama yenu. Na kama utakosea utakwenda Lungumai.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Ila naomba nimpate Kafadhili.
Sawa.
Kafadhili? Kafadhili, mbona muondoka haraka?
Sikiliza nikwambie. Unajua mimi sio mpuuzi kama ulivyokuwa wewe mpuuzi. Kwa hiyo ulitaka nikae pale nimsikilize maneno yake anayoongea. Wewe amekuingia akilini kabisa. Mimi sitokubali kuambiwa mama yangu mchawi. Kama ana sababu zingine za kusema yeye kaondoka nyumbani, atuambie. Sio habari za kutuambia sisi mama yetu mchawi. Mbona hajatuua tangu kipindi hiko tuko watoto wadogo?
Lakini sisi tumetaka kujua.
Hata kama tunataka kujua, lakini yeye sio mtu wa kutuambia habari hizo. Kwa hiyo ina maana miaka yote anaishi naye, kwani alikuwa hajui kama yule mchawi? Ndio aje kuachana naye sasa hivi?
Lakini usimwambie mama, italeta mtafaruku mkubwa.
Nisimwambie? Kwa nini nisimwambie? Mimi sio mpuuzi kama ulivyokuwa wewe. Mimi nitamwambia mamangu, kwa sababu inaniuma sana kuniambia mimi mamangu mchawi. Mamangu mimi mchawi? Kweli? Wewe vipi bwana? Wewe kama unamsikiliza babako, wewe msikilize babako.
Basi tuache tukuhusu.
Unasema kwa sehemu gani? Wewe vipi, mbona uko?
Kuna matatizo tu madogo madogo mamangu. Yananisumbua kichwa changu tangu jana. Mama, jana mimi na vijana tulienda kwa baba. Na sababu ya kwenda kwake, si tulikwenda kumuuliza kuhusu hili swala la yeye kuhama hapa nyumbani. Ili tujue tatizo kitu gani kilichomfanya yeye aondoke nyumbani. Lakini kitu ambacho nilichokutana nacho huko, majibu aliyotujibu mzee ndio amenivunja moyo kabisa, mpaka unaona hapa nimekaa hapa nawaza nafikiria.
Sasa kakufanyaje? Ndio maana nakwambia kakufanya nini? Na wewe na babako hamuivi kila siku kesi.
Ni bora yeye angekuwa tu anipendi tu, ningejua kwamba mzee kaamua hivyo yeye anipendi. Lakini mzee anadiriki kutuambia sisi kwamba wewe ni mshirikina mchawi.
Mimi mchawi. Mimi mshirikina.
Ndio alivyosema hivyo, na sikuwa peke yangu, nilikuwa mimi na vijao.
Nadhani kuna kitu ananitafuta babako. Kuna kitu anachonitafuta. Mimi mchawi leo hii.
Yaani nyinyi mngefikia hapo mlipofikia, ningekuwa mimi mchawi. Na nimemloga nani? Eh? Yaani sasa hivi amefikia sije kunichanganisha na watoto. Kweli mimi mchawi?
Mimi hata hilo swali nilishamuuliza. Nimwambia mzee, kama mama yetu kweli angekuwa mshirikina, kwa nini sisi asingetutoa sadaka tangu tupo watoto? Mpaka sasa hivi tumefikia umri wa kujielewa hii. Leo hii wewe unakimbia nyumbani unasema mama yetu mshirikina. Kama kuna tatizo lingine mzee tuambie. Yeye anang'ang'ania hilo hilo, anamwambia mama yenu mshirikina, ndio maana sitaki kukaa pale nyumbani, simtaki.
Hili swala lazima lifike kwenye familia. Mimi leo hii mchawi. Mimi hapa nilimfanya nini mpaka aniongelee mbele ya watoto mimi ni mshirikina?
Na mimi akikataa mimi nitakuwepo shahidi. Mimi nitakuwepo shahidi kwa sababu kaongea mbele yangu mimi, mbele ya vijana, kaongea hilo swala kwamba mama yenu ni mshirikina, simtaki.
Nimewalea wanangu toka mkiwa wachanga mpaka hapo mlipofikia. Nimekuwa mimi mchawi leo. Yeye mwenyewe yuko hai sasa hivi. Anachokitafuta kwangu atakipata. Mimi naenda kwenye kikao.
Kwa hiyo unarudi saa ngapi sasa?
Sio muda mrefu narudi. Usijali mwanangu, wala usiwe mnyonge. Leo limeisha hivi. Usiwe mnyonge.
Bwana Wadevu, nimekuja ndugu yangu unishauri.
Naam.
Toka nimeachana na mke wangu nimekuwa na wakati mgumu sana, hususani katika familia yangu. Yule kijana wangu yule, nadhani unafahamu, Fadhili, amekuwa na matatizo sana kwa sababu amekuwa akishirikiana na mama yake.
Sana.
Sasa napata changamoto nyingi sana.
Mimi nishukuru sana kwa ujio wako. Umekuja kufanya jambo zuri sana kuniomba ushauri mimi. Umefanya jambo la maana kwa sababu mwanamke alikuwa anakuweka uchi sana. Mwanamke ulimuoa alikuwa mchawi. Na mfanya bahati nzuri kumwacha. Tunashukuru ila alhamdulillah. Lakini wewe binadamu, na sisi tunakuamini na jamii yote ilikuzunguka inakuamini na watu wa msikitini. Leo hii unavyoishi, unakula, unashiba na upo strong. Je, ukishashiba unafanyia wapi starehe yako?
Hapo umenigusa sana sana, umenigusa sana ulivyogusa swala la mke, yaani mwili wangu wote umetetemeka. Unajua sisi viongozi wa kidini tuna mitihani sana. Mungu anasema atatupima. Katika vitu ambavyo tunapimwa ni pamoja na wake zetu na watoto wetu. Sasa ndugu yako nimepata mtihani baada ya kukosea kuoa. Mtihani mzito sana shehe wangu.
Tafute mke uoe. Tafute mke uoe kwa sababu sasa hivi ishaanza minong'ono.
Wazo lako ulilonipa ni zuri sana. Lakini itabidi niamke usiku, nifanye ibada za usiku kumwomba Mungu anitafutie mke alikuwa mwema, nimkabidhi Mwenyezi Mungu. Na ninaamini Mwenyezi Mungu kupitia maandiko yake, maneno yake hayaanguki patupu. Nitapata mke mwema.
Ni sahihi kabisa. Inshallah Mungu atufanyie pesi katika hilo. Hilo swala lipite salama.
Mimi nadhani kwa sababu muda unakimbia sana na leo ni siku ya Ijumaa, nikushukuru sana. Shukrani, tutaonana tena. Mimi naenda kujiandaa kwa ajili ya Ijumaa.
Ah, basi haina shida. Tuanze tuote tuongozane. Ah, inshallah.
Karibu mwenyekiti.
Sitaki kukaribia, nimeshakuja na nimefika. Kunikaribisha haina umuhimu.
Lakini mwenyekiti, salamu kwanza ni jambo la muhimu ndugu yangu.
Salamu hili nisaidie nini? Kilichonileta ukijui? Na kuuliza Mama Fadhili, kilichonileta ina maana wewe ukifahamu?
Ndio maana nimekukaribisha, lakini pia salamu ni kitu cha muhimu sana mwenyekiti.
Salamu Mama Fadhili kwangu mimi haina umuhimu. Nimekuja kutekeleza wajibu tuliokubaliana. Basi
Mwenyekiti, nakuomba nielewe. Unajua sasa hivi yani hata familia yangu sasa hivi tuko kwenye migogoro kwa swala hilo hilo moja. Eh? Mume wangu ameenda kuambia watoto kwamba mimi ni mshirikina. Na sasa hivi watoto yani hawanielewi. Mfano nikimtoa mtoto leo, unafikiri itakuwaje?
sisi tulikuwa tumekubaliana baina wewe na chama chetu. Uliomba wewe mwenyewe siku 7. Ina maana wewe ulivyokuwa unakula kwa wenzio ulikuwa unajisikia la. Ushatoa watoto wa watu. Tumekula nyama za watu kwa pamoja. Leo kwa nini unakuwa mzito kwenye jukumu la kwako kutoa cha kwako?
Mwenyekiti, naomba unielewe. Najua kabisa kwamba
Mama Fadhili, sikiliza bwana. Sina haja ya kukuelewa. Nimekuja hapa. Nataka jibu hili moja. Nataka utekeleze majukumu.
Tuliyokugea. Nadhani unanielewa Mama Fadhili.
Nimekuelewa mwenyekiti. Nimekuelewa vizuri sana.
Sasa kama umenielewa tekeleza.
Basi tulia basi.
Haya, nasikiliza.
Naomba siku tatu. Siku tatu tu.
Uliomba 7. Leo 3. 3 na 7.
Najua ni 10 lakini sasa naomba na kuomba.
Sina cha kuniomba hapo Mama Fadhili. Tunachotaka utekeleze.
Mwenyekiti taratibu basi.
Wewe ungetaka utaratibu tusingefikia huku. Na ungetaka kimya kimya basi tusingefikia malaika wa kimya kimya, ile maana tungemaliza na huko huko pasipo mimi kufika hapa kwako.
Mwenyekiti, kwa muelewa basi. Kwa muelewa mwenyekiti, kwa muelewa, wewe ni binadamu kama mimi, eh? Mimi nitalitekeleza hili lakini naomba siku tatu, tatu tu mwenyekiti, tatu tu.
Mama Fadhili, okay. Nishakubeba. Hii nakubeba kwa mara nyingine ya mwisho. Sitarudia tena kukubeba. Nakupa hizo siku 3. Naomba zikamilike. Zisipokamilika ndani ya hizo siku 3, Mama Fadhili utaniona mbaya. Hili sitaki tena msamaha na wala sina maombi na wewe. Ninachotakiwa matekelezo. Maisha. Kwa heri. Nikija tena na jambo likamilike.